Mimi niliamini kama wale Wayao na Wamwera kule Lindi wanatuambia wao kwenye siasa ni form 6. Wandenge na Warufiji mnatakiwa muwe chuo kikuu. Mmeleta wabunge wangapi? Form 6 wametuletea wabunge kusini kule kwenye chama vya upinzani, na walikuwa wabunge hasa waliotikisa bunge. Na wapa changamoto nyinyi wasomi wa kisiasa wa chuo kikuu, mtuletee wabunge, mtuletee madiwani na mtuletee viongozi kwenye serikali za mitaa. Mko tayari? Nitarudi hapa inshallah, Mungu anipe uhai, nitarudi hapa kuja kuwauliza. Jitokezeni ndugu zangu, sio tu mjiandikishe, lakini pia mpige kura. Lakini sio tu mpige kura, mlinde kura zenu, muhakikishe zinawapa matokeo mlioyatarajia. Mkanyagwe wapi Wandenge na Warufiji, mshtuke. Mahospitali hovyo, barabara hazieleweki, maisha magumu kuliko ugumu wenyewe. Tuamke ndugu zangu. Ujumbe wangu kwa mwanangu Mchengerwa, kama alivyosema baba yangu hapa Mzee Kisongo, kwamba huku tuna Waislamu na Wakristo. Kwa nafasi ya Uislamu tumeambiwa tukumbushe, hakika kukumbusha kuna wafaa kwenye wenye kuamini. Mimi ninaamini kabisa kwamba Mchengerwa ni miongoni mwa wenye kuamini. Namwambia kijana wangu aache siasa za kizamani, siasa za vitisho, aache mfumo wa vyama vingi ufanye kazi yake. Akianguka aondoke, awape wanaostahili kukaa kwenye kiti, wawakilishe watu wa Rufiji. Tumesikia mengi kuhusu vitisho kwa watu wa Rufiji, na kama mtu ambaye ana wadhifa kwenye serikali anatumia kituo chake cha redio, anatumia uwezo wake mwingine kuwatisha wananchi, huyo mtu hafai, hafai tena hafai. Na kumuonyesha kwamba hafai ni nyinyi ndugu zangu hapa wa Rufiji. Mtuletee mbunge anayestahiki, mtuletee jukwaa linalofaa ambalo ni ACT Wazalendo.